Kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, mimi ni Adam Hussein. Ikiwa leo ndio siku ya 60 ya rais wa Marekani kutakiwa kusitisha vita, afisa mkuu wa Trump anasema vita vya Marekani dhidi ya Iran vimekomeshwa kabla ya makataa ya siku 60 kwa mujibu wa katiba ya nchini Marekani. Kwa madhumuni ya azimio la nguvu za kivita, uhasama wa Marekani na Iran ulianza Februari umekoma, anasema afisa mkuu wa Marekani. Kwa madhumuni ya azimio la nguvu za vita, uhasama huo kati ya Marekani na Iran ulioanza Februari mwaka huu 2026, ambapo jeshi la Marekani limeshirikiana na Israel, uhasama huo umekoma, afisa huyo wa utawala wa Trump ameviambia vyombo vya habari vya Marekani. Pande zote mbili zilikubaliana kusitisha mapigano kwa wiki mbili mnamo Jumanne Aprili 7, ambayo yameongezwa muda, afisa huyo alisema. Hakujawa na mabadilishano ya moto kati ya wanajeshi wa Marekani na Iran tangu Jumanne Aprili 7. Ufafanuzi huu ungeruhusu ikulu ya White House kuepusha hitaji la kutafuta idhini ya bunge. Kwa hivyo wakati huu utawala wa Trump unaeleza kwamba hauhitaji tena idhini ya bunge. Tangu Aprili 7, Rais wa Marekani Donald Trump alishasitisha vita na hivyo anakwepa kile ambacho Congress inataka kukiamua, kwa maana anatakiwa aache vita hivyo, lakini pia asitishe vita hivyo kabisa. Hata hivyo, bado kuna baadhi ya kauli zinaeleza kwamba pengine rais wa Marekani Donald Trump anatafuta namna ya kuendeleza vita hivyo. Kauli hiyo inaendeleza hoja iliyotolewa na waziri wa ulinzi Pete Hegseth wakati wa kutoa ushahidi katika baraza la Senate mapema jana Alhamisi, aliposema usitishaji wa mapigano kati ya Marekani na Israel dhidi ya Iran ulisimamisha vita vilivyo. Chini ya mantiki hiyo, utawala bado haujatimiza hitaji lililoamrishwa na sheria ya mwaka 1973 ya kutafuta idhini rasmi kutoka kwa bunge la Congress kwa hatua ya kijeshi ambayo inachukua zaidi ya siku 60. Wakati usitishaji wa mapigano umerefushwa tangu wakati huo, Iran inashikilia kushikilia kwake mlango wa Hormuz na jeshi la wanamaji la Marekani linaendelea na kizuizi ili kuzuia meli za mafuta za Iran kutoka baharini. Chini ya azimio la nguvu za kivita, sheria ambayo ilitaka kulazimisha nguvu za kijeshi za rais, Rais Trump alikuwa na hadi Ijumaa ya leo kutafuta idhini ya bunge au kusitisha mapigano. Wademokratic wameshinikiza utawala kuidhinisha rasmi vita vya Iran, na alama hiyo ya siku 60 huenda ingekuwa hatua ya mabadiliko kwa wingi wa bunge wa Republican ambao waliunga mkono hatua za muda dhidi ya Tehran, lakini walisisitiza maoni ya Congress kwamba kusiwe na vita virefu. Tarehe hiyo ya mwisho sio pendekezo, ni sharti. Senator Susan Collins R. Maine, ambaye alipiga kura siku ya Alhamisi kuunga mkono hatua ambayo ingemaliza hatua za kijeshi nchini Iran katika bunge la Congress ambalo halikuidhinisha, alisema. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri katika ulimwengu kupitia The World News.